Maandamano ya Azimio ya kupinga ughali wa maisha yanapoendelea kuibua hisia mseto, Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametetea hatua ya serikali kutia saini mswada wa kifedha, akisema mswada huo unalenga kulikomboa taifa la Kenya na kupunguza mzigo wa deni la kitaifa.
Hakuna taifa ambalo linaweza kuenda mbele bila wenyeji wa taifa hilo kulipa ushuru. Mshahara wa hawa walimu tunataka tuajiri, ni lazima sisi tuwalipe kutoka kwa ushuru wetu na watoto wetu wasome. Hatuwezi kopa pesa za kulipa mshahara za walimu. It is not possible. Ukiona wanakopa pesa ya kulipa mshahara, basi hiyo taifa iko bankrupt.
Na hatua ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kuanza zoezi la kukusanya sahihi za kupinga serikali inapoendelea kuibua hisia tofauti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Na unajua saa zingine tunashangaa vile mtu anaweza danganya mwingine. Sasa mtu anasema nitaenda kucollect sahihi milioni 10 alafu nitapeleka kwa parallel IEBC. Parallel. Sheria ya Kenya inatambua one IEBC. Na kuna sheria vile hiyo IEBC inaundwa.
Kando na hayo, wito umetolewa kwa viongozi wa maeneo ya magharibi mwa Kenya kuzika tofauti zao za kisiasa ili kunufai wananchi.
Hawa wote ni ukweli, tumekaa na tutazidi kukaa tukisema we must pull together taifa letu ama region yetu, sisi ndio tutabadilisha.
Pia ndugu yetu hapa Oparanya akuje watembee na PCS hapa. Mutaambie ndugu yetu Wamalwa kule akuje atembee na mkubwa wetu hapa, wajenge Western Region ndio tupate maendeleo.
Raundi hii nataka watu wangu wakuwe katika serikali. Imefika wakati sasa sisi wote turudi tukumbatie Musalia Mudavadi mkono, tumfuate, tumpatie total support ili tupate matunda ya serikali.
Na kwamba ni vema, kwa sababu japo kuwa mimi niko kwa ule mrengo mwingine, naheshimu kazi ambayo unafanya, na kwamba kuna mlango ambao tunaweza tukapitia kama viongozi kuingia ndani ya serikali.
Mudavadi amezungumza haya katika hafla ya mazishi kaunti ya Kakamega. Faith Ndeto, Undugu TV.